Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mushahidina alkiram, wapenzi wafuatiliaji wa halaka hii, karibuni sana, karibuni sana katika halaka hii, halaka ya 10. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atie tawfiki yake halaka hii iwe ni halaka yenye kufahamika vizuri. Lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu, kujiunga na kipindi chetu cha Jifunze Qur'an na Jifunze Lughatul Arabia matamshi yake, basi fanya kitendo cha kusubscribe channel, pia kushare kwa watu wengine wapate istifada ya kipindi hiki, kipindi cha Ifahamu Qur'ani kutoka Mustawa Safar, na pia fahamu Lughatu al-Arabia. Naam, leo wapenzi watazamaji, tutakwenda kuangalia somo la huruful maddi thalath, hurufu al-maddi thalath, hurufi za madda ambazo ni tatu, ambayo tunazungumzia alif, ya na wau. Alif, ya na wau, hizi ndio wamkuli wao hurufu al-maddi thalath, hurufi za madda tatu. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, tukumbuke tu kuwa hurufu al-maddi thalath, hizi hurufi hazina haraka yote juu yake, hazina haraka ya fatha, kasra au dhamma. Ni hurufi ambazo khali min alharakat, iko khali, ziko tupu kutokana na nini? Na harakati. Kwa hivyo ala kulli hali, pia hurufi hizi, jambo lingine la kuzingatia, mathalan kwa hurufi ya kwanza ambayo ni alif, hii alif hapa, alif, ili tuweze kuvuta, na tunapokuwa tunarefusha sauti turefusha kidogo tu, si sana katika urefushaji wake. Kwa hiyo ili uweze hii hurufi al-maddi, yani turefushe sauti katika alifu, itanguliwe nyuma yake na harakatu al-fatha, yani hurufi iliyokuwa kabla yake iwe na fatha, yani hii alif madda, alif madda, ili iweze kufanya kazi ya kuvuta na kurefusha, basi nyuma yake kuwe na haraka ya nini? Haraka ya fatha. Lakini kadhalika hii ya madda, ya madda, ya madda, hii ya madda ili iweze kufanya kazi yake ya kuvuta au urefushe sauti baada ya kukutana na ya madda, lazim hurufi iliyokuwa kabla yake iwe na kasra. Kadhalika dhamma, na hii wau madda, wau madda ili iweze ili kuwezekania wewe msomaji kuvuta au kurefusha hiyo sauti kidogo, lazim hurufi iliyokuwa kabla hii wau madda iwe na dhamma, iwe na dhamma. Tarudia tena kwa faida. Alif madda, alif madda, hii alif madda ili iweze kuvuta, lazima nyuma yake kutanguliwe na haraka ya fatha. Hii herufi nyuma yake kuna harfa na haraka ya fatha, ni kabla ya hii alif kuwe na fatha kama hapo unavyoona, kabla ya alif kuna fatha. Kadhalika hapa kabla ya ya madda kuna kasra, kuna kabla ya madda kuna kasra. Kadhalika hapa kabla ya wau madda kuna dhamma, kabla ya wau madda kuna dhamma. Kwa mfano wa kwanza twende katika fatha. Fatha mbele yake kuna alif madda, tutasoma ha ha ha, tarefusha sauti kidogo ha. Kadhalika kasra mbele yake kuna ya madda, itakuwa hi. Kadhalika nun mbele yake kuna wau madda, itakuwa nu, itakuwa nu nu nu. Na kanuni hii, na kadhalika haya maneno matatu ndiyo kanuni kwa wepesi ya hii kanuni ya juu, haya nini, fata, kasra, dhamma, alif madda, ya madda, wau madda. Kanuni yake pia ni hii, nuhiha nuhiha nuhiha, yani ili dhamma iwe hii wau madda iweze kuvuta, lazima nyuma yake kuwe na haraka ya dhamma. Kadhalika ya umadda ili iweze kufanya kazi ya kuvuta, lazima nyuma yake kuwe na nini, na kasra. Kadhalika alif madda ili iweze kufanya kazi yake, lazima itanguliwe na nini, na haraka ya fatha. Inshallah twende katika mifano. Bilmithali tatadhul miqal, kwa mifano ndiyo maneno huwa yaeleweka zaidi. Mashaiti Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano tuna ba, ba fatha ba, ba ba, tizama vizuri ba tofauti na hii, manake fatha tu, ba fatha ba, hakuna Hurufi ya madda yoyote. Lakini hapa tunaona kuna ba fata alif madda ba, ba fata alif madda ba, kadhalika hapa ta, tha, ja, ha, kho, da, dha. Hii ni mifano ya alif madda namna inavyofanya kazi. Tarudia ba, ba, kwa kuwa hakuna hurufi ya madda yoyote katika hurufi zile tatu za madda, alif, waw na ya. Ba, ba, ta, tha, ja, ha, kho, da, dha. Sirefushe sana ikawa ba ni kosa, au ba kosa pia, ukifupisha sana na ukirefusha sana pia ni kosa. Twende katika dhamma. Bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, dhu, ru. Tumeona ba dhamma wau madda bu, ba dhamma wau madda bu, ta dhamma wau madda tu. Sawa. Kuna tofauti kati ya wau sukun na wau madda, tutaona huko chini pia ya sukun na wau na ya madda. Basi twende mfano mwingine chini. B, T, Th, G, H, Khi, D, V. Ba kasra bi, ta kasra ya madda ti, tha kasra ya madda thi. Kwa hivi hapa tumeona kwa ufupi, hiyo ni mifano, na hivyo hivyo katika mifano mingine iliyosalia huku chini yote ndiyo inaongozwa na kanuni hiyo, kanuni ya hurufi almaddi thalath, herufi za madda tatu. Tumeona la kushika ni kuzingatia zaidi ili uweze kuvuta alif madda iweze kufanya kazi yake. Alif madda hii hapa iweze kufanya kazi yake, lazima itanguliwe na fatha. Pia kadhalika wau madda iweze kufanya kazi yake, lazima itanguliwe na dhamma. Kadhalika ya madda ili iweze kufanya kazi yake itanguliwe na haraka ya kasra. Twende kuonyesha tofauti kati ya wau sukun na ya na wau madda, ya sukun na ya madda hapa chini. Mathalan alif fata wau sukun au, hii ni au. Wau madda yenyewe twavuta, lakini wau sukun hatuvuti. Alif fata wau sukun au, ba fata wau sukun bau, ta fata wau sukun tau, tha fata wau sukun thau, alif fata ya sukun ai. Aona ai kule ya sukun tulivuta, lakini ya madda tulivuta, ya sukun hatuvuti. Hii ni tofauti iliyoko kati ya wau sukun na wau madda, ya sukun na ya madda. Ya madda twavuta, ya sukun hatuvuti. Palipo wau sukuni hatuvuti, haturefushi sauti, wau madda turefusha sauti. Kadhalika tha fata ya sukun thai, jim fata ya sukuni jai, ha fata ya sukun hai, ha fata wau sukun hau, kha fata.